Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kudeselect object ambayo umeiselect katika picha yako ukiwa ndani ya Adobe Photoshop. So kama hivi ambavyo unaona hii object yangu hapa imekuwa selected katika picha yangu na mimi nahitaji kuideselect na kufanya mambo mengine. Ni simple kuweza kufanya hivyo. Just kwa kuclick tu pembezoni mwa hiyo object yako itakuwa deselected hiyo object ambayo uliselect. Lakini pia unaweza kutumia njia nyingine kama hivi ambavyo unaona sasa hivi nipo katika tools ya lasso tools, na ndio maana nilipoclick humu pembeni tayari imeondoka ile selection yetu. Lakini sasa ukiwa katika tools kama ya move tool, utakapo click pembeni bado unakuta haijaondoka ile selection yako katika object. Sasa kuweza kuiondoa, una uwezo wa kutumia keyboard shortcut ambayo ni Control D kuweza kudeselect. Kwa uta click Control plus D katika keyboard yako na utaweza kuideselect kama hivi. Lakini pia kuna njia nyingine ya kuja huku katika menu ya select uka click na kisha ukaja kuchagua hii option ya deselect hapa, ambayo keyboard shortcut ndio ile tuliofahamishana hapo awali, Control D. Okay, ukiclick hapa tayari itakuwa deselected hiyo object ambayo uliselect mwanzoni. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudeselect object yoyote ambayo utakuwa umeiselect kama unahitaji kuendelea na kazi nyingine na umeshamaliza kazi ambayo ulitegemea kuifanya baada ya kuiselect hiyo object, unaweza kuideselect kwa kupitia njia hizo tatu tofauti ambazo nimekufahamisha. So asante sana, like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado huja subscribe, na share na wengine video hii waweze kujifunza, na tukutane katika video ambayo itafuata.